Baba, mume wangu ana kazi.
Akamwambia baba yangu, mume wangu hana kazi, yuko tu nyumbani.
Yupo nyumbani kwa muda mrefu. Naye baba akaniambia nenda, atarudi pale mahali
Naye baba akakwambia aende, atapata kazi.
atapata kazi. Kukaa kama baada ya wiki moja ambayo ni mwaka jana, yule mama akamuita akamwambia rudi kazini.
Baada ya wiki moja akaitwa pale pale kwenye ile ofisi ambayo mtumishi alitamka kwamba arudi kwenye ile ofisi alikuwa anafanya kazi.
Ndio. Na tena namshukuru Mungu,
Tuanza kuhusu mume. Je, amepokea kazi?
ndiyo amepokea.
Na amepata kazi na anafanya kazi.
Na amepata kazi na anafanya kazi.
Hebu tuambie kuhusu habari ya mtoto.
Ilikuwa siku ya Jumapili, mtoto wangu anaumwa sana, nilikuwa sina hata chumvi wala maji. Kuna dada akaja kwa shangazi, akakaa. Sasa yule shangazi ni Muislamu, akaniambia, akanikanyaga tu, akaniambia he, mwenzangu si tunasema. Nikamwambia nyamaza tu, tutaongea baadaye.
Ndio.
Akaniambia nina chumvi, akaniambia ngoja ni kuwa naomba nini, maji ya kunywa.
Akakwambia ana chumvi, maji ya kunywa.
Akachukua maji akachanganya chapu, nikampatia mtoto wangu. Kuamka asubuhi mtoto wangu ni mzima. Sasa nilimshukuru.
Kwa kupitia hiyo chumvi kutoka kwa jirani.
Ndio.
Hebu mwambie mtu mmoja ambaye naye anapitia changamoto. Anapitia changamoto ya mtoto. Huenda mtoto wake anaumwa naye ana jirani ambaye ana chumvi. Hebu mwambie kuhusu habari ya chumvi ya moto ulao.
Yaani namshukuru maana chumvi imenisaidia. Hata nilipokuwa kazini nikimwaga watoto wanaelewa. Yaani namrudishia sifa na utukufu maana ni zake.
Amen. Amen, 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 amen.